Tano. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6. Haufurahii udhalimu, bali ufurahii pamoja na kweli. Mstari wa 7. Huvumilia yote, huamini yote, huamini yote, hustahimili yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imetuambia upendo huvumilia. Ratili ya kujua hauna upendo ni kutokuvumilia. Kama haujui kuvumilia, basi ndani yako kuna uhaba wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui kuvumilia, ni sababu saa zingine tunajikuta ya kwamba tunapata mambo ambaye ni magumu katika maisha yetu, tunakuwa katika hali hata ya kujiuliza maswali, tunakuwa hata tunakosewa na wenzetu, tunakosewa hata na waume wetu, tunakosewa hata na bibi zetu, tunakosewa na watoto wetu, lakini hatuna ile uvumilivu ndani yetu. Na mtu akikosa uvumilivu, basi ni kusema hana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua hauna upendo, ni kuwa haujui kuvumilia. Ukiwa hauna kuvumilia, jua uko na kitengo fulani umekikosa katika maisha yako. Kuna hitaji Mungu zaidi ndani yako, ndiposa uwe na ile kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakutusi, wanakuambia mambo mabaya, unakuwa sasa hata moyo wako umechafuka, unakosa kuvumilia. Na Mungu akiongea, sababu anaongea kwa wale watu ambaye wanamjua Kristo, anaongea kuhusu upendo, ni sababu anajua Mungu ni upendo, na bila upendo hatutaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia ikatuambia hivi, ufadhili. Ufadhili ni kama sponsorship. Yani unaweza chukua kitu ama ukachukua binadamu ama mtu aliyekuwa ana makosa fulani na ukamrekebisha na ukamfanya mtu ambaye ni wa maana, ukamwonyesha kwamba anahitaji kuwa pamoja na wewe, ni mtu wa maana, unamsaidia pahali ambapo hawezi fika, na wewe pengine Mungu amekuinua, mfikishe hapo. Hii dunia si ya mtu, na ni sababu si ya mtu, hatuwezi ishi hapa ulimwenguni miaka yetu yote. Ni ya Mungu. Kila kitu ni seasonal. Leo hii ukipanda mahindi unasema miezi 6 itakuwa imekomaa, mwezi wa 8 itakuwa umeikongoa, imekuwa mahindi, na pengine mwezi wa 9 ni ugali iko jikoni. Stori ya hiyo mahindi iliyopanda imeisha. Tunajishikia dunia saa zingine kama binadamu, tunajishikia mali zetu, hatuwezi taka hata kuachilia. Tuna uwezo lakini hatuwezi simama na mtu aliye na shida. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona familia nyingi, unaenda unakuta mtu mmoja ndiye anaye, lakini unakuta wengine ni maskini maskini hohehahe, wanaomba unga, na bado tunasema Bwana ni Mungu. Upendo gani huu ambaye tunaweza onyesha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia ya kwamba unayefanya huyo mtu mwingine sio huyo uliyomfanya mabaya ama mazuri, lakini ulifanya Mungu mwenyewe. Ni sababu Mungu hawezi kuja duniani akazipokea. Mwingine ndio ulipokea kwa niaba yake.
naye anafungua njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu upendo, upendo wa Mungu. Nionyeshe kama wewe umeokoka kwa upendo, nitajua kwa upendo. Nitajua unamfuata Mungu wako ni sababu ya kile ambacho nitaangalia nione upendo ndani yako. Upendo sio kumpenda tu Mungu, ni kupenda viumbe vya Mungu ambaye ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikatuambia ya kwamba upendo hauhusudi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hauhusudi. Unajua kama umependa mtu hauwezi enda kumwanika shida zake. Mtu huficha ficha sababu roho yako inampenda. Siku moja nikiwa nyumbani kwetu, nilikuwa kijana, nikapata kwa shamba letu, nikiwa nimeenda usubuhi kukatia mbuzi majani, nikapata mandizi inaanguka. Nikashindwa kwa nini ile mandizi iko pale inaanguka. Nikaenda pale kuangalia. Nilipoenda kuangalia, nilimkuta mtu ambaye ni rafiki yangu na ako na panga. Hatukuwa tunajua mandizi zetu zinaibiwa na nani. Lakini nilipokuta, sababu nilikuwa na panga, na unajua mambo ya vijana wako na damu ile ya kukimbia kimbia, nikaamua nimkate. Sasa wakati aliniambia ni fulani, nikawacha. Nikaacha. Nikajua kumbe ni ule mtu ambaye siku moja alininunulia supu kwa village. Nikamuongelesha kwa upendo. Sasa nikamwambia hii ndizi nikiipeleka nyumbani mama atapiga kelele. Na sababu alikuwa na watoto waliniambia hii sikuwa nimechukua ni sababu nataka kuenda kuuza, na hata sijawahi iba kwenyu, lakini hizo zingine kama zimeibiwa sio mimi. Nilikuwa naenda kuipeleka kwa nyumba sababu tulilala hatuna chochote. Nilisikia moyo wangu umetiririka machozi na nikamwambia chukua, nenda. Upendo wa Mungu ukanijaa, nikamkava mpaka kwa mama yangu asije akajulikana ni yeye. Na nikamwambia usirudie tena. Na baadaye huyo mtu alikuja kanisani kwetu akaokoka, na hata sasa ni mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu upendo ambaye unaweza badilisha hata nia na fikra na mambo ya watu wengine, ukiwa wewe mwenyewe utauonyeshana vizuri na utautumia vizuri, kama vile Kristo alitumia upendo wake vizuri, akautumia, akauonyeshana katika mamlaka yake. Hata leo tunampenda, na generation after generation wataongea kuhusu upendo wa Kristo. Wewe ambaye siku ya leo Mungu anakuongelesha, wewe kale ka uwezo tu unako kadogo, kale kadogo unako, Mungu amekudhamini siku ya leo, katumie tu kwa upendo. Ni sababu ukionyeshana upendo, pengine kuna mambo ama jambo linaweza funguka katika maisha yako, ama katika familia yako, ama katika familia yenyu ipiduke. Ni sababu ya kuwa wewe unaonyeshana upendo, na upendo ukionyeshana Huwa Mungu anaingilia kati, sababu upendo ni Mungu mwenyewe. Praise the living God. Upendo. Love. Na kama unataka kusema unamjua Mungu, upende jirani yako. Upendo ndio Mungu. Nothing else. Kama unanipenda huwezi niibia. Ukipenda huyo mwingine huwezi chukua paga. Hata kama ni shamba mnagombania, hauwezi fika extend ya kufanya sarakasi na mambo mabaya katika upendo. Haya, upendo hautafakari, haujivuni. Ati upendo hauna kujivuna. Hauna kujivuna. Upendo hauna kujivuna. Hata Mungu akufanyie nini, unafaa kunyenyekea hata uwe juu ya wengine. Jizoeshe kunyenyekea. Hiyo ndiyo upendo ulio kamili. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu awe amekuinua na vipawa vya kuhubiri, vya kunena kwa lugha, vya kunena kwa mambo makubwa. Hiyo si upendo. Leo hii mimi nahubiri, ninaweza kuhubiri, lakini ndani yangu kama sina upendo ni bure tu. Ninaweza kakunenea maneno mazuri, lakini kama sina upendo ni bure tu. Itakuwa ni bure kama sina upendo. Itakuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa ni bure, hata mbinguni nitaona mlango tu na kupita wa mbinguni, ni sababu upendo sina ndani yangu. Opposite ya upendo ni nini? Si uongee kwa nguvu, wewe unaongea. Opposite ya upendo
Chuki. Chuki.
Mwingine anasema chuki, mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Chuki maana yake ni kuchukia. Hakuna kitu unaona kizuri. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna utakachoona kizuri hata hii ulimwengu kama hauna upendo. Ukienda kwa wenzako unasikia hapa nikae, hata ukifika unasikia wacha nirudi kwangu, sababu upendo hauna. Unaanza kuona ni kama sio binadamu. Hauna upendo. Hauwezi toshea. Hautaki kuona mama yako aliyekuzaa. Hautaki kuona ndugu yako mliozaliwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukiwa mzazi ama mkiwa katika nyumba yenu, wakati mlizaliwa, pengine mlizaliwa mkiwa wengi. Miaka yetu wazazi walikuwa wanasema utajiri ni watoto. Walikuwa wanazaa watoto wengi. Lakini hao watoto walikuwa wanapikiwa na sufuria moja, moja hivi, moja hivi, na anagawa, kila mtu anakula kidogo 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 kidogo. Leo hii ukiambiwa ulishe mzazi mkiwa watu 9 inakuwa ni ngumu. Kelele. Kelele. Naye aliwalisha mkiwa nyinyi wote. Aliwaonyesha upendo kwa sufuria moja. Mkakula. Hata ukisahaulika lazima akuwekee kama hauko. Yeye mwenyewe alishughulika wakiwa na baba yako wawili, na nyinyi ni watu 10 ama 6 ama 7. Lakini upendo hata wa mama na wa baba hauko. Ngai, kaĩ mũtoĩ irathimo cigĩragwo kũ?
Ni moyo Ngai kule akoragwo. Mnajua Mungu mahali anakuaga? Eh? Aliye mbinguni, aliye huko mbinguni, eh? Ndiye ako ndani ya watu. Mungu ni nini? Mungu ni pumzi. God is spirit. Aliingiaje ndani ya watu? Alisema na tuumbe mtu anakaa kama sisi. Kwa hivyo walikuwa, yani akisema na tuumbe mtu, first Genesis, na tuumbe mtu kwa jinsia yetu, ni kusema ya kwamba alikuwa anaambia Yesu na alikuwa anaambia Roho Mtakatifu tuumbe. Hakusema niumbe, tuumbe. So walikuwa watatu. Sasa kile alichoumba hata kama ni matope, ndani yake aliweka spirit yako. Akasema na tuweke pumzi. Pumzi, hiyo pumzi ndio Mungu. Na wewe uko naye. Wewe uko naye. Sasa ndio Mungu anasemanga vile umefanya huyo mwingine haukumfanya vibaya, ni mimi ulitendea. Vile umemfanya vizuri, sio mimi, sio huyo umefanya, ni mimi, sababu pumzi ya Mungu iko ndani yako na iko ndani ya huyo mwingine. So si unaangalia huyo mwingine, muangalie vizuri. Wewe unaona anakaa namna gani? Sasa hivyo ndio Mungu anakaa. Hivyo ndio Mungu. Unamuona anakaa namna gani? Eh? Hata kama mmezaliwa pamoja hamfanani, unaona anakaa namna gani? Ndutige kundora. Weciria ũhana we. Ũhana Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale waliokutendea vibaya, sio wewe walitendea, walitendea Mungu. Wale waliokutendea vizuri, sio wewe walikutendea, walitendea Mungu. Na Mungu ana malipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana malipo. Unajua kuna Mkikuyu alisema weka wega, weka uru.
Wewe
Sababu huyo ndio Mungu. Kwa hivyo Mungu ni kusema ya kwamba ana malipo. Ukifanya vizuri atakulipa, na pia ukifanya vibaya atakulipa. So Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko number 5. Tuko 1 Corinthians 13, wale wamekuja, tuko mstari wa 5. Haukosi kuwa na adabu. Don't misbehave. Upendo hau misbehave. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautafuti mambo yake. Yaani unajiletaga tu wenyewe. Na kama unajua mambo ya upendo, hebu angalia siku ile ulioleka. Ni sababu hata ukiwa pengine hauna mzee leo, kuna watoto ulizaa, kuna mtu mlikuwa na yeye. Hiyo upendo ilikujaje? Ilikuja kwa kusukumwa? Ha? Ilikuja kwa kusukumwa? Na wewe ulioa. Ilikuja kwa kusukumwa? Huyo mtu hamkuzaliwa pamoja, ilikuja tu yenyewe, ikajileta, ikajiconstruct, ikawa upendo na ukampenda, na ikawa hata mnaishi na yeye. Praise the living God. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Wacha ni interpret, sababu kuna wale wanasikia moja moja. Wacha ni interpret. Inasema nitaongea kuhusu upendo. Mwimbaji ndiye alisema, roho yangu nasikia inampenda Mungu, na hata mimi nikipendwa na wengine huwa roho yangu inasikia vizuri. Nikipendwa na wengine huwa nasikia hata roho yangu nasikia kwa ndani. Ni hivyo ndio inasema. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hata nyinyi hutuambia mambo ya upendo. Upendo hauna. Hauna nini? Bas, ni hivyo. Ni kama hiyo sasa. Yeah. Ndio nilikuwa naimba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Yohana 1, 1 John chapter 4 verse 7.
1 John 4 verse 7.
Yes.
Wapenzi,
Wapenzi,
na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na
ati na mupendane kwa kuwa wapenzi. Praise the living God.
Amen.
Unapoingia katika ufalme wa mbinguni unakuanga mpenzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa ninasema hivi, mpenzi ama kanisa ni kama mwanamke kupendwa. Na mwanamke ana gharama zake. Na ndiposa Mungu siku moja, mimi nilipenda kuvaa suti na tai na kuhubiri, lakini Mungu akaniambia vaa nguo. Tulisubuana sana na Mungu, ndio unaonaga nikivaa hivi nikiwa katika madhabahu. Sikupenda, lakini Mungu akaniambia nataka uwe mke wangu, ndio nikutumie vizuri, nikuonyeshe mapenzi, nikuonyeshe upendo. Ikabidi nivae. Wewe unaona niko aje? Si niko bibi mzuri akionekana wa Yesu? Ama unaniona aje? Kweni hamjui kurudisha jameni. Siko smart mbele ya Mungu?
Kwa smart.
Ndire muhiki muthaka wa Mwathani.
Ni sawa. Kwa sawa.
Kaniambia vaa hivyo. Sitaki hizo masuti. Lakini sijakukataza wewe, mimi sikuambiwa wewe. Wewe vaa. Hata uhubiri hapa, vaa hivyo ulivyo, uko smart. Mimi ndio niliambiwa. Ni kama vile mama alituambia juzi. Akatuambia yeye ndiye aliambiwa vaage hizo vitambaa, sio kila mtu. Si ndio? Ndio aonekane mke. Sasa tukaondolewa, yeye akawekwa kiremba, mimi nikaondolewa. Ndio akija kwangu anajua ni mwanaume lakini amevaa kike sababu ya kunitumikia. Mwanamke ni mavazi jameni, si ndio kweli? Na urembo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikitokea kwa watu, sababu siku hizi nasalimiwa na watu sana sababu ya hizi media. Wanaangaliaga wanasema anakaa kama yeye, sio yeye, sababu wananipata niko na masuti sasa na anakaa kama ule naonanga kwa sio yeye, ukaligaga rimwe. Sio kila siku unajitambulisha. Anakaa kama Yesu. Yesu anasema anakaa kama yeye, sio kama yeye. Si ndio? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Na turudie.
Yes.
Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
Wapenzi, na mpendane. Limetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ehe.
Na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
Ehe. Na kila apendaye. Wow. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Sasa hapa sio kujiunganisha na Mungu. Kuna kujiunganisha na Mungu na kuzaliwa. Kuzaliwa ni kusema wewe ni wa hiyo ukoo, hauwezi toka huko. Umezaliwa huko. Wewe ni mzaliwa. Kama una upendo, basi wewe umezaliwa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua hata kama tumezaliwa katika nyumba zetu, zile mahali ambapo tumetoka, huwa tunajitenganisha. Hata mtu anakimbia kwao, anaenda Nairobi, anamaliza miaka 20, unasikia anapatikanaga, anaonekanaga, hata simu alibadilisha namba. Kwanza kama hauna namba ya watu wenyu, hata wengine wanavutanga mpaka za brother, za sister. Una delete, unavuta. Nitakusomea mahali pa ndugu yako na dada yako. Kama haumpendi, hautaona Mungu. Mwende oguo hana. Hata kama anaongeaga reckless, ni wenyu. Hata kama anaongeaga ni kisirani, ni wenyu. Muonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa hauwezi penda wazazi wako, utanipendaje mimi nikiwa mchungaji wako? Au mimi siwezi kukufanyia hapa huduma ifaulu kama pia wazazi wako hauna nafasi nao. Your parents are physical parent. I'm a spiritual parent.
Kama unataka kubarikiwa, fanya physical, then you come spiritually. Vitu zinawaka, they go together parallel. Useme ninaenda kwa madhabahu, ninafanya na uko kisirani. Hapana, it won't work spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukiniwachia chokora pale, wale wanachokora pale, tukae nao wiki mzima nikiwatembelea, watakuwa marafiki zangu, wataokoka. The problem wewe ni kusukuma, hauna upendo. Nakwambia hivi, we nitakumaliza, we toka hapa, we kisirani. Sijui ni mpaka unaanza kusema sijui nilitokota hii watoto wapi. Wa matomairu mwine hawawezi toka huko. Wewe ndio umewasukuma huko kwa maneno yako. Nakuta mtoto alikuwa mzuri, amekuwa kisirani. Ha? Halo? Ninaongea kuhusu upendo. Wewe unamchukia ndugu yako? Wewe unamchukia ule dada yako ule? Unamchukia? Unachukia huyo kijana ya ndugu yako? Unachukia huyo kijana ya dada yako? Unachukia mtoto wake? Basi wewe unadanganyanaga ukija hapa kanisani. Wewe unakosa kuinuliwa na baraka zako sababu uko na kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile mimi niliitwa na Mungu. Niliambiwa na Mungu nikisikia kwa sauti. Ndio uweze kunitumikia, lazima ujue kupenda watu. Sababu watu ni mimi. Uwapende vile nitakavyokutumia. Awe ni mwizi, awe ni kisirani, umpende. Kulikuja mmoja hapa nikihudumia. Nilipokuwa ninamhudumia hapa kwa hii meza hapa iliyo, nikaona huyu anakaa ni kama ana wasiwasi. Akaniambia nataka kuokoka. Nikamuuliza, na sasa unataka kuokoka unaitwa nani? Akanieleza. Baadaye ako na bunduki. Wewe utafanya nini? Utaanza kuogopa? Show him love. Upendo unaweza tuma mtu ukamuondoa katika ile mitego anasa alizo nazo, aweze kuja katika ng'ambo nyingine, awe mtu wa maana, kesho yake awe usaidizi kwako. Awe usaidizi kwako sababu ya upendo. Upendo ufuta, upendo uvumilia. Sababu usipokuwa unajua kuvumilia, basi upendo hauwezi kuwa mzuri. Upendo lazima tupendane jameni. Yesu akasulubiwa, akapigwa viboko, akateswa, akafanyiwa makuu. Imagine. Akatolewa nguo, akakaa uchi, akawekwa kwa msalaba. Wakamwambia, si ulikuwa mkubwa, sasa fanya sarakasi zako. Ingekuwa pengine ni sisi binadamu, tungewaambia sasa I have all the power. Wote wote wanakaa chini wajue mimi ni mtumishi, niko na nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisema ya kwamba wasamehe hawa, wasamehe, hawajui vile wanavyofanya. To show love, kuvumilia. Alikuwa na ile uvumilivu. Na akatengeneza nyungu ikaiva kabisa vizuri, sababu siku tatu akafa, akakaa katika wafu, akaenda akahubiria maroho zilizokuwa zimekufa mbele yake, hazikujua Kristo. Baada ya 3 days akaamka. Jerusalem ikaonekana, watumishi wa Mungu waliokufa kitambo wakitembea, utukufu wa Mungu ukashuka, akamshinda shetani. Leo hii kwa kumshinda shetani lazima tuwe na ile upendo. Upendo. Majaribu mengine hatuwezi tukamshinda shetani bila upendo. Mengine ni machungu sana. Mengine hata tuwezi meza, ni machungu. Mengine tumefanyiwa mabaya, hata ukianza kunena ni mabaya. Kwa binadamu ni mabaya, lakini tunastahili Kuvumilia na kujua ya kwamba uvumilivu ni mbegu moja ya mbegu nyingi ambazo zinaleta upendo katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko hapo. Aliyekukosea kuanza siku ya leo, ingia kwa Mungu. Tutajua umeingia katika roho wa Mungu kwa kuanza kumpenda. Na Mungu atakugharimia hizo zingine zote unahitaji. Sitaki tukae sana, ningependa twende haraka haraka. Hebu nisomee 1 Petro 4 verse 8. 1 Peter 4 verse 8.
First Peter 4 verse 8.
Yes.
Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Kwa hivyo dhambi inavutwa na nini? Sasa muelewe hapa. Hebu soma tena na nataka mshike. Shikeni hii pole pole, wapeleke pole pole.
Zaidi ya yote, iweni na juhudi
Zaidi ya yote, iweni na juhudi
nyingi katika kupendana,
nyingi katika kupendana.
kwa sababu upendano
Sababu upendano ama upendo
husitiri wingi wa dhambi.
hustiri wingi wa dhambi. Sijui yako ya Kiebrania inasemaje? Inasema hivyo. Kwa hivyo dhambi huvutwa na upendo. Kristo ni sababu ya upendo, alituvutia dhambi tulizokuwa nazo. Hatukuhesabika tena dhambi. Uwe na upendo mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama rĩngĩ.
Mstari wa 8. Zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo. Raba ya kuvuta dhambi mingi. Raba ni upendo. Sijui wewe utasema namna gani? Sijui kama wewe umependana. Sijui kama upendo ulipunguka. Sijui upendo wako ulienda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende Waefeso 4 pale mstari wa 2 unasemaje? Waefeso 4 mstari wa 2 unasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo. Sijui yako inasema hivyo.
Waefeso ni 4 mstari ni wa 2. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo.
Yes. Yes. Sasa mimi sitaongeza kitu kingine. Nikiongeza hapo nitakuwa nimeharibu. Sasa unajua kile unachukia ndicho kitakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ule unachukia, ukiona unachukia mtu, kuna baraka yake.
Mimi walionichukia ndio walikuwa wasaidizi wangu. Niliwaonyesha upendo, wakawa marafiki wangu. Mpaka sasa ni marafiki wa dhati. Wengi walipinduka wakawa watu wa Mungu. Wengine wamekuwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui umechukiwa na nani, na wewe unamchukia na umeokoka, badala umuonyeshe upendo. Nataka tusimame. Bwana u sehemu yangu. Tukimaliza nataka uingie kutubu. Kama kuna watu umechukia, ambia Mungu, nipe roho ya upendo. Jipeleke mbele za Bwana, chukua hiyo nafasi, mwambie Bwana, ninatubu ni sababu ya kuwa nilikuwa na kasoro ndani yangu, sikuwa na upendo. Nilichukia watu bure, nilichukia wengine bure, niliwachukia tu. Lakini siku ya leo, Redeemer my Father, nimejua ya kwamba upendo unadumu, upendo unainua, upendo unabariki, upendo unafungua. Rikontarabasekete rima ya karabakiltarabi my Father. Neema yako Baba inashuka, utukufu wako unashuka. Unaitwa Bwana ni sababu Jehova hakuna mwingine kama wewe, bali tunapokuita Bwana unazidi kuwa pamoja nasi, unazidi my Father. Neema yako Redeemer my God. Rikontarabaseketerebekiuta rima ya karabakiltarabi my Father. Oh my Father, tuongoze my Lord, tuongoze. Tunatubu, tunakiri dhambi zetu, tunasema Bwana tusamehe my Father. Orina katarabasekete. Mungu wangu, ninaomba msamaha kwa kanisa mzima. Ninaomba msamaha kwa uwezo wako Redeemer. Ninaomba msamaha my God. Ninaomba msamaha Jehova. Risainkiutarabi my Father. Rakatarabasekete. Rakatarabasekete. Rimayakarabasekete kiuta. Oh Yesu Bwana wa Mungu, tuhurumie siku ya leo Redeemer God. Rikosa katarabasekete. Mungu wangu, tukumbuke Bwana, tukumbuke my Lord, tukumbuke Jehova, ni sababu ya uwezo na utukufu wako. Tukumbuke Mungu ishivyo milele. Tukumbuke Jehova, ni sababu Jehova wewe ndiyo kimbilio, wewe ndiyo unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Neema yako inatosha Mfalme, utukufu wako unatosha Baba, hatuna mwingine kama wewe. Tunaomba Jehova ukatushughulikie siku ya leo. Tunaomba Mungu ukatuinue my Father. Tunaomba Jehova rehema zako zikashuke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaitisha baraka, tunaitisha nguvu na uwezo Baba. Tukumbuke, tukumbuke Baba. Urakata, tukumbuke Jehova. Oh Yesu, Yesu mwana wa Mungu. Oh Yesu my oh Yesu Redeemer. Yes, yes, rakata. Oh Yesu mwana wa Mungu. Rikontarabasekete. Oh Yesu, Yesu mwana wa Mungu. Rakatarabasekete. Yes, yes, yes. Rakatarabasekete. Yes. Baba, tusaidie tupendane. Tusaidie Bwana. Tusaidie kwa mapenzi yako Baba. Tusaidie Baba, tupendane. Chuki kaondoke kati yetu Bwana. Chuki kaondoke katika nyumba zetu my Father. Chuki kaondoke katika Jehova kanisa letu. Chuki kaondoke Baba. Tuondolee Baba. Tuondolee my Rider. Baba, umesema tutakuona kwa upendo. Umesema wewe ni upendo my God. Umesema Umesema wewe ni upendo. Bila kupenda na Bwana hatutakuona. Bila kupenda Bwana hatutaona utukufu wako. Tunaomba Jehova tusamehe Bwana, tuondoe katika minyororo Bwana iliyotufunga Bwana, tuondoe chuki kati yetu my Father, tuondoe chuki kati yetu my Lord. Tupendane, tupendane Baba. Upendo unatoka kwako. Upendo ni uvumilivu. Upendo una ushuhuda. Upendo Bwana. Ora my Father. Oh my korabasekete. Rikontarabasekete. Rikontiribia sakate. Oh my Lord. Orakata. Orekiterebese. Oh yes. Oh yes, my Father. Oh yes. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakushukuru ni sababu ya ibada ya leo Bwana. Siku ya leo umetufundisha kuhusu upendo. Ukatuambia upendo huvumilia. Upendo huleta pamoja Bwana. Upendo hauna uzushi. Upendo hauna madharau Bwana. Ukatuambia Bwana, upendo ni wewe Mungu. Siku ya leo Bwana, tupe hiyo spirit ya kuweza kupenda wengine. Tuweze kupenda nyumba zetu, tuweze kupenda wenzetu, kanisa letu Bwana tuipende. Asanti Bwana ni sababu umetupa huo ufunuo. Siku ya leo Bwana, ninajua Bwana katika roho ambazo ulitaka Bwana zipinduke zitaanza kupinduka kuanza siku ya leo. Roho ulizotaka Bwana zifanye kazi yako kupitia upendo zitaanza kufanya. Baba, ninajua uwezo wako Bwana uko pamoja nasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuseme amen. Bwana abariki sana.